Hamisi ni huyu hapa unamuona hapa mbele yako. Huyo ndo Hamisi.
Rajabu, wote ni Waislamu. Ujumbe wako kwa wale wanaoamini kwamba riziki wao ndo wanasababishia.
Mimi wanapenda sana kuwakumbusha hata rafiki zangu wakina Diamond Platnumz, wakina Nasibu Abdul, napenda kuwakumbusha Sheikh Hamisi wa Ramadhan
Almaarufu
almaarufu H.BABA.
H.BABA. Sheikh,
Muislamu.
vipi hali Sheikh?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Sisi ni Alburhan Online TV. Wewe unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Sheikh Hamisi wa Ramadhan
Almaarufu
almaarufu H.BABA.
H.BABA. Sheikh, hutuba leo umeipata fursa ya kusikiliza, ilikuwaje?
Ni funzo kubwa kwa mwanadamu yeyote ambaye anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na haraka haraka ambayo isiyokuwa na baraka kwenye maisha yake, kwa sababu ndani ya hadithi niliyopenda ni hadithi ambayo anakwambia mtu wa tamaa. Mtu wa tamaa ni yule ambaye alikuwa akiingia mle ndani kwa bosi wake kwenye mikate, unapata chai, unakula mikate unavyojisikia, yani iwe 10 iwe mingapi unavyojisikia wewe. Lakini yeye hakuridhika na kile ambacho kilichowekwa, kimewekewa utaratibu. Yeye alichokifanya akaja kuchukua mikate miwili, akaichukua akaenda kuificha wakati bosi wake hayupo. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha kwamba ridhika na kile ambacho unachokipata. Kwa kule alikohifadhi mikate yake, wakati anarudi kupitia hakuikuta, akakuta nyoka ndiye anamalizia. Kwa ile hadithi imetufundisha vitu vingi sana ambavyo mimi kwa mimi ndio maana siku zote huwa nawaambia hata vijana wenzangu na wasanii wenzangu kwamba tamaa mbaya sana, chunga tamaa. Kila jambo unataka kulifanya mtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kesho yako huijui. Watu wengi wanapenda kuomba leo, anaomba na kesho, lakini haombi mwisho mwema. Kwa uwezo wa Allah tukumbuke kuomba mwisho mwema ndio jambo la msingi.
Sheikh, wewe kama msanii unajisikiaje kupata fursa, yani Mwenyezi Mungu amekujalia ile imani ya kupata fursa kwamba nikasali? Kuna watu wana uwezo, ni maarufu, lakini hawaswali. Wewe kama msanii unapata fursa hii ya kuhudhuria hizi darasa za msikitini, unaswali Ijumaa, unaswali nyakati tofauti tofauti. Kwa sababu mimi katika watu ambao nakufuatilia, ukimwona Muislamu ana sigda alafu ni maarufu, ni jambo la ajabu. Sheikh, unajisikiaje kwenye hilo?
Mi mara nyingi wanaamini kuna watu wawili ndani yangu. Kuna Hamisi na kuna H.BABA. H.BABA anamkosea sana Allah wake. Hamisi ndio sahihi wa kupewa hukumu ambayo kila mwanadamu anaweza akapewa hiyo hukumu. Lakini kuna mtu anamhukumu H.BABA pasipo kujua kuna Hamisi ambaye yuko ndani yake. Kwa mimi ukiniona ni H.BABA. H.BABA ni yule kwenye TV, wa kwenye media, kwenye mitandao, huyo ndio H.BABA. Hamisi ndio mimi sasa. Ndio maana huwa nawaambia ukiniona mimi hata nimevaa chochote, iwe hereni, nimevaa mapete, nimevaa nini, huyo ni H.BABA, huyo sio Hamisi.
Sio Hamisi.
Hamisi ni huyu hapa unamuona hapa mbele yako. Huyo ndo Hamisi.
Sawa sawa.
Kwa usinihukumu kwa unavyoniona. Kuna watu wanapenda kuhukumu wenzao hata kuswali hawaswali.
Kweli.
Kuna watu wanapenda kutoa maneno ambayo ni mabovu sana kwa Waislamu wenzao, kujifanya wao ndo wana uwezo wa kuhukumu jambo ambalo hata yeye mwenyewe halijui.
Kweli.
Muombee Muislamu mwenzio, zidi kumwombea ili aweze kuhudhuria kwenye ibada. Ibada ndio kitu cha msingi. Ndio maana unaona hata kuna mambo mengine wasiyafanye. Watu wengi wanashindwa kuelewa. H.BABA saa zingine anaachia kazi zake, saa zingine anakaa kimya. Mimi nafanya kazi kwa uwezo wa Allah. Muziki hauruhusiwi, ni dhambi. Hakuna Muislamu yote asiyejua. Lakini kipaji nimepewa na Allah. Sio kila mtu anaweza kufanya anachoweza kufanya mimi, ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama natoa kazi zangu ambazo zinapotosha jamii, unatakiwa hunihukumu kwa lile ambalo ninalofanya. Usinihukumu kwa sababu nafanya kazi ya muziki. Hapana. Inatakiwa hunihukumu kwa kile ninachokifanya mimi. Je, kama kazi zangu mimi zinaelimisha jamii? Kwa inabidi unapotoa hukumu yako uwe unaangalia hukumu yako inaenda wapi. Kikubwa tu tuswali ndugu zangu Waislamu, tumkumbuke Allah, Tusiache kuswali, hilo ni jambo la msingi. Ibada ni kitu kikubwa sana. Na mimi wanapenda sana kuwakumbusha hata rafiki zangu wakina Diamond Platnumz, wakina Nasibu Abdul, napenda kuwakumbusha akina Harmonize, wakina Rajabu, hata lile swala alilozungumza sijui Mungu anamfananisha na mwanamke, ilikuwa ni swala gumu sana kwa mtoto wa Kiislamu kutamka neno hilo. Kwa hiyo ni kwamba watu wanahisi labda sisi wengine hatuna elimu ya kuwaambia wenzetu, lakini hatukujisikia vizuri kwa sababu udogo wa sanaa usikufanye kuonekana mkubwa kwenye sanaa, kwa sababu wewe bado mdogo. Kuna matamshi hutaki kutamka na kuna vitu hutaki kuongea sababu uwezo wako bado ni mdogo. Kisanaa bado ana miaka 3, 4, 5 kwenye sanaa, sisi tuna miaka 20 kwenye sanaa. Kwa hiyo ajifunze kwamba unapotaka kufanya jambo kana kaka zako kwanza waulize, afu ndio uje uzungumze. Uislamu ni dini yenye misimamo, ni dini imara, hatutetereki. Sasa unapokuja kuteteresha unatuharibia sisi wengine. Kwa ukiwa msanii, wewe ni kioo cha jamii, ni mwelimishaji, ni mtoa elimu kwa watu wengine. Kwa hiyo yeye ndiye anatakiwa awe mtu wa kutoa darasa kwa watoto wa Kiislamu wengine na kuelezea nini maana ya Uislamu.
Kwa hiyo Sheikh, hapo kwa kumalizia, upo ujumbe wako. Unajua wewe uko kwenye industry ya muziki na wasanii wengi mbalimbali, na wasanii wengi wakubwa ni Waislamu, kuanzia Nasib, Ali na huyu Rajabu, wote ni Waislamu. Ujumbe wako kwa wale wanaoamini kwamba riziki wao ndo wanasababishia wengine wote ambao wako kwenye industry, labda hizi lebo wenyewe ndo wanasababisha wanapata riziki, ujumbe wako kwao ni upi?
Kwanza cha kwanza tuwajue, vijana wengi wa Kiislamu ndio waimbaji wakubwa, na uimbaji unatokana na madrasa. Kwa kama unaamini ulipitia madrasa, basi ni mtoto wa Kiislamu. Amini Mungu ni mmoja. Kwa hiyo kwenye swala la uimbaji ukisema riziki, labda kuna mtu mwingine anaweza kupa riziki, hapana. Riziki inatokana na wewe unafanya nini kwenye maombi yako ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo mgawa riziki. Usiseme wewe unapata riziki afu wengine wanakosa. Ndio maana mimi napenda kumwambia mtu usimseme mwenzio fungu la kukosa. Hapana. Muda wake unaojua. Unajua Allah kampangia lini? Unajua Allah kampangia siku gani mtu anakuja kuwa maarufu hata kuliko wewe. Mimi kuna watu walikuwa wananicheka she. Walikuwa wananicheka sana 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 sana. Lakini tu niseme kitu kimoja, sisi sote tunaimba. Watoto wa Kiislamu wengi wanaimba lakini hawajui wanaimba katika kii gani. Leo ndo niwaambie sasa ndugu zangu Waislamu ambao labda wengine wanachukulia tunaimba tu sababu ya kuimba. Sisi wote tunaimba kinyepesi sana kwenye aghain, ndio tuna ghan aghain. Ndio maana unaona wengi huwa tunaimba kutoa. Sasa kwa uwezo wa Allah mambo yote yametoka madrasa. Sasa wasanii tukumbuke madrasa zetu tulizopita pia kutoa sadaka, misikiti yetu ambayo ilitukuza pia kwenda kuswali na kutoa sadaka pia. Kwa tusisahau kule tulipotoka, tusisahau kabisa. Kwa mimi tunaambiwa, naambia wasanii wenzangu, tukikubwa ni ibada, kila mtu amwabudu Allah kwa uwezo wake. Sio mimi ndo nakulazimisha wewe, hapana. Ndio maana mimi nimekuja sijalazimishwa. Nimekuja mwenyewe, hakuna aliyenishika mkono wala kunivuta. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ijumaa leo mimi kwangu ni Ijumaa karimu kweli kweli. Ni karimu kweli. Sio wewe umekaa nyumbani unaposti Ijumaa karimu na kati haujahudhuria, hapana. Hiyo sio Ijumaa karimu.
Basi shukrani sana Sheikh, Allah tuhifadhi sote, tunashukuru sana. Sisi ni Alburhan Online TV.